Dr. Muya Mgaza Somo ni mkurugenzi wa mafunzo ya awali kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Mimi naomba ngoja nielezee kwenye ishu ya program zetu. Mbeya, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya tuna program katika level tatu. Tuna level ya diploma, tuna level ya bachelor na tuna level ya postgraduate. Postgraduate nikimaanisha tuna level ya masters na PhD. Vigezo, I mean, nazungumzia vigezo ili mwanafunzi aweze kujiunga na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa upande wa diploma tunahitaji awe na masomo yasiyopungua matatu katika level ya, I mean, awe amefaulu masomo manne ya sayansi nikimaanisha kemia, fizikia, mathematics na biology. Kwa upande wa bachelor imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna wale ambao wametoka direct ambao wamemaliza form 6. Hawa mara nyingi tunachukua D2, I mean ni point 4. Hesabu au amefaulu hesabu na fizikia. Kwa upande wa wale wenye vigezo vya diploma, ili aweze kusoma degree ya kwanza bachelor, anatakiwa awe na tunaita GPA, ile gross point average ya kuanzia 3 ndio tutaweza kumchukua. Upande wa ada, ada ni za kawaida, sio za juu sana. Mimi toka tunaanza maonyesho yamekuwa ni makubwa, mwitikio umekuwa mkubwa. Tuna takriban vyuo 80 kwa mwaka huu ambao vimehudhuria hapa Unguja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wanafunzi pamoja na wazazi wawasaidie vijana wetu ili waweze kuingia kwenye tovuti ya chuo ambayo ni www.must.ac.tz ili waweze kufanya application. Application zetu zote ni unafanya online.
Moja ya sekta ambayo inaonesha ubunifu unaopatikana katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Hapa unavyoviona, haya ni matunda ya wanafunzi baada ya kuvumbua mifumo mbalimbali. Unachokiona hapa, hichi ni kifaa kwa jina kinaitwa 3D printer. Hichi ni kifaa ambacho kitasaidia kuprinti material mbalimbali. Katika chuo chetu ni kwamba tunawafundisha wanafunzi kutengeneza vifaa mbalimbali vya teknolojia, lakini pia tunawafundisha kufanya packaging. Kwa vifaa kama hivi vinaweza kuwasaidia kufanya hizo packaging kwa urahisi.
Informative TV, we believe in knowledge.
I am Dr. Ajit Kumar Nedungadi, representing Gita University, Delhi NCR, Panipat. This is Gita University, Delhi NCR, Panipat. Gita University was established in the year 2022, and it's in the city of Panipat, the historical city of Panipat. Gita University is showcasing its presence in Tanzania and Zanzibar for the first time in association with Global Education Link. Primarily, Zanzibar fair, what I am talking about, has been a good event so far. As I said, it's a fifth day in row. The students are coming in good numbers, inquiring about the program. The arrangements by the Ministry of Education in collaboration with GEL have been good, wonderful. Good Zanzibar students, keep it up, and congratulations for your good future. Thank you.